Wapenzi watazamaji, natumai mua afya mtu mwingine wa saa mzuri kabisa. Natumai nyote mna furaha na wenye afya njema. Leo tena tukiwa katika kipindi chetu cha Superstar Kitaa. Jamani, nipo maeneo ya Maduka 9, wilaya ya Ilemela jijini Mwanza. Nadhani wote mna furaha kama mimi nilivyo na furaha. Leo ni siku nyingine, siku nzuri, siku yenye furaha. Natumai wote mpo bomba kabisa. Kipindi ni Superstar Kitaa. Ni hapa hapa katika channel yako ya First Tv TZ. Kama we ni mgeni jamani, na kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu ili kusudi tuweze kujua leo superstar wetu kitaa atakuwa ni nani. Na hapo mkija kuangalia katika vipindi vyangu vilivyopita nimekwisha kuelezea nini maana ya superstar kitaa. Ila kwa ambao mjajua usijali na kuelezea kila kitu. Superstar Kitaa ni msanii ambaye bado yuko chini, anatamani siku moja aje kuwa superstar. Lakini kwa sasa tunamjua kama Superstar Kitaa. Yaani anajulikana mtaani kwake kwa baadhi ya watu, unakuta na watu wengine bado hawamjui japokuwa yupo mtaani. Jamani, usijali, siku ya leo tutajua superstar wetu ni nani. Nadhani mnaelewa. Sasa leo tuendeni ili kusudi tujue superstar wetu ni nani, na utajua vitu vingi kutoka kwa huyu superstar wetu leo. Vitu vyake ni vizuri, tutaangalia anafanya kitu gani kizuri alichokifanya, Watanzania tutaona. Msijali, mtakuwa na mimi mtangazaji wenu Judy Sosea. Unaweza ukaniita Juhonku, ukiona unacheka sana unaweza ukaniita Dada Africa. Karibu ili kusudi uweze kujua superstar wetu kitaa leo ni nani. Twendeni tuweze kumjua superstar wetu kitaa ni nani. Karibu.
Purchase this beat on towerbeats.com.
I say, kama mnavyoona tupo Maduka 9, lakini huku ni milimani sana. Yaani kutoboa ni kazi. Mnaona jinsi gani wasanii wetu ambao bado hawajatoboa, bado wako chini, yaani maeneo anayoishi ni mbali, milimani. Hebu niambie wewe superstar wangu ambaye uko huko juu tayari, unaweza ukaishi maeneo ya milimani kama hii? Yaani huku kutembea kwanza tu tizi, gari kupita mtihani. Unaweza ukakaa huko? Lakini msijali, tunaendelea kumtafuta superstar wetu. Ndio haya maeneo yake halisi sasa anakotokea huko. Tunaendelea kumtafuta tuweze kujua mengi zaidi kuhusu superstar wetu. Yaani hapa nimechoka, ni hatari. Ila tunaendelea kumtafuta. Si unajua mtafutaji hachoki bwana. Akichoka kapata. Tunaendelea kumtafuta superstar wetu. Kwa hiyo karibuni tuendelee kumtafuta. Tunaendelea. Twenzetu. Kilima ndio hichi, kilima ni kikali. Ndio maana mnaona kwanza napumua kidogo. Jamani, ndivyo kama mnavyoona, haya ndio anayokaa maeneo anayokaa superstar wetu. Sasa inabidi tuendelee kumtafuta ili ila maeneo ndo haya.
Tower on the beat.
Jamani, sasa Hapa tunaenda kumtafuta superstar yetu kama nilivyokwisha kuanza. Alafu naona watu hapa wapo wengi wengi, inabidi mimi nitembee kusudi niweze kuuliza. Alafu hapo check duka nini eh? Unaelewa? Ah.
Karibu.
Asante. Kaka, habari?
Salama, habari ya wewe?
Uko poa kabisa.
Niko vizuri.
Kwanza hivi unaomba pipi hapa.
Nataka pipi gani nikupe?
Wewe nipe pipi yoyote tu hapo.
Pipi zozote.
Nipe tu pipi zozote kuendana na hela.
Hiyo. Huko hivi.
Ah, nashukuru. Kaka, naomba nikuulize swali. Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Boidi?
Yes, nafahamu.
Unamfahamu?
Ndio, nafahamu.
Anakaa wapi?
Nadhani anakaa mazingira ya hapa kwa nyuma kidogo.
Aha. Hivi huyu Boidi anajihusisha na vitu gani?
Hilo itakuwa nje ya uwezo wangu kidogo. Siwezi kueleza maisha yake au anajihusisha na nini. Kwa sasa siwezi.
Ah. Sawa. Tumempata mtu anamfahamu Boidi, amesema anaishi maeneo haya, lakini ajui anajihusisha na nini. Nadhani Watanzania mnaona kitu gani? Yaani hata watu ambao wanaishi nao karibu hawajui huyu Boidi anajihusisha na kitu gani. Sasa kama ndio hivi, hata huyu Boidi watu tu wanaoishi nao karibu hawajui anajihusisha na kitu gani. Atajulikana lini? Atatoboa lini? Ngoja tuendelee kutafuta afu tutajua nini kinaendelea. Ah, hapa naona watu wengine, inabidi tuwasalimie. Kaka, habari za mchana?
Sawa.
Uko poa kabisa?
Sana.
Unaitwa Levo eh?
Level.
Unakaa kitaa hiki eh? Au hapa ndo kijiweni?
Hapa mimi napita na kunywa soda na shuka.
Ah, fresh. Baba, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, habari yako? Uko poa kabisa.
Salama kabisa. Mungu ni mwema.
Vipi? Naona umekaa hapa nini unatulia kidogo unapata kaupe.
Nakunywa soda, nakunywa soda.
Vipi mimi mgeni sinywi?
Ah, unaweza ukakaa hapo ukanywa pia.
Nashukuru bwana, nipo napita.
Sawa.
Aya, asanteni. Aya jamani, tumefika eneo anapokaa Boidi. Bana Boidi anakaa hapa. Watanzania mmeona eh? Lakini anakaa mjumba mkali mwanangu. Japokuwa yupo chini ila sio mbaya, anakaa sehemu nzuri bwana. Pazuri usema ukweli, pana ng'aa, panapendeza. Sasa tunaenda kumcheki Boidi, ndo anakaa maeneo haya hivi. Tumeshafika sehemu anayokaa Boidi. Sasa inabidi tujue Boidi huyu yumo humu ndani au hayumo, au katukimbia. Nyumba yake ndo hii hapa. Sasa inabidi tujue yumo ndani. Ngoja tugonge. Odi. Odi. Asante. Jamani, kaitikia, itakuwa yumo bwana. Ngoja tumsubiri.
Karibu.
Asante. Kaka, habari?
Salamu, habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Kaka samahani, namuulizia mtu mmoja anaitwa Boidi, sijui unamfahamu?
Boidi ndio mimi.
Ah, jamani tumempata. Kutokana na kutembea kote hatimaye bwana tumempata. Tumefika kwenye pumziko sasa. Hamna kupanda vilima, tunaenda kupumzika. Ah, asante sana.
Karibuni. Karibu ndani.
Asante. Kaka, kwanza kabisa mimi kwa majina watu wengi wanapenda sana kuniita Juhonku au Dada Africa. Bwana mimi naitwa Juhonku.
Nani?
Juhonku au Dada Africa.
Juhong.
Utakaloona jina jepesi mimi bwana.
Jina kama la Kichina hivi.
Yani ni kama la Kichina lakini sio la Kichina. Nimekuja kukutembelea, nahitaji kuongea mawili matatu pamoja na wewe.
Karibu, karibu, karibu sana. Karibu ndani.
Asante.
Karibu.
Jamani, tuchome ndani. Twendeni.
Karibu.